Dalili moja kwamba wewe ni mtu mwelewa, unaweza kujielewa mwenyewe vizuri au unaweza kuwaelewa watu wengine pia, ni uwezo wako wa kutofautisha, uwezo wa kuona tofauti iliyopo. Kwa sababu kila kitu huwa kinatofautiana na kingine. Kila scenario inayokupata huwa inapishana na scenario iliyompata mtu mwingine. Na kwa hivyo ukiwa na tabia ya kuchukulia mambo kwa ujumla, unalielewa jambo kwa ujumla, maana yake wewe una uwezo mdogo wa kuelewa mambo. Lakini ukiwa una uwezo wa kuelewa jambo kwa namna ya kugundua tofauti ya hilo jambo na jambo lingine, maana yake uwezo wako wa kuelewa mambo ni mkubwa. Mara nyingi maana huwa inafichwa kwenye pointi ya kutofautiana. Maana kitu chochote huwa inafichwa kwenye pointi ya kutofautiana. Lakini pia thamani yake na heshima yake na upekee wake na uzuri wake umefichwa kwenye ile pointi ya kutofautiana. Na kwa hivyo ukitaka uwe mwelewa, hakikisha unaweza kusoma vitu kwa details, kutofautisha kitu hiki na kingine. Ukitaka kujielewa wewe vizuri, angalia jinsi unavyotofautiana na watu wengine katika uwezo, katika operation, katika mambo mengi. Ukitaka kuwaelewa watu wengine vizuri, angalia hao watu wengine wanatofautiana vipi na wewe, wanatofautiana vipi wao kwa wao. Kwa hiyo utakavodaka utofauti wa mtu na upekee alionao, ndio utakuwa umeweza kumuelewa.